Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, spika la bunge la wananchi Kenya mzima, mabunge zote la wananchi. Kwanza wacha niwashukuru subscribe ambao wamekuja kwa channel hii, ambao wamesubscribe na wapongeza. Nyinyi ni watu wa maana. Siwezi chukua kitu kawaida ambayo niseme tu mmekuja tu bure. Lazima niwapongeze kwa kazi mzuri ambayo mnafanya. Asanteni sana kushare hizi video na mzidi kushare hivyo hivyo na mlike. Na leo hii kuna mambo ambayo inatushtua sisi kama Wakenya. Ni aibu tumekuwa na rais wa tano tangu tukue independent hii Kenya, tangu tukue taifa huru kutoka kwa wakoloni, yani wazungu. Miaka 60 imepita tangu tukue uhuru sisi wenyewe tujitegemee sisi kama Wakenya. Tumekuwa na mzee Kenyatta hayati, mwanzilishi wa Kenya. Tumekuwa na Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa Jamhuri wa Kenya wa pili. Tumekuwa na mzee mwenda zake Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, baba yangu, ambaye amekuwa rais wetu wa Kenya wa awamu wa 4. Tumekuwa na Daktari William Samoei Arap Ruto Kipchirchir, ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu, rais wa awamu wa 5 wa Jamhuri wetu wa Kenya. Tumekuwa na manaibu, tumekuwa na Oginga Odinga, tumekuwa na wengi akina Moody Awori, tumekuwa na kijana wa Malwa Stephen Kalonzo Musyoka, wengi wengi wengi, akina mwenda zake George Saitoti. Tumekuwa na watu wengi ambao akina Mudavadi, lakini hatujawahi ona yale ambayo inatendeka kama ambayo inatendeka katika serikali ya Kenya Kwanza. Hatujawahi ona kwa hao hao manaibu wa rais wakati wao walipokuwa kwenye madaraka ama kwa ofisi, kama walikuwa wanagawa chakula ambayo imewekwa nembo ya huyo mtu. Mkenya mwenzangu, imekuwaje leo Wakikuyu wanapanga laini kwa nyumba ya deputy president ati wanagawa chakula? Mwai Kibaki amekuwa naibu ya rais wa mzee Moi. Mwai Kibaki alipokuwa naibu wa Moi, sikuona siku yoyote ambayo Mkikuyu ameenda kwa nyumba ya Mwai Kibaki wakipanga line wanapewa chakula kwa sababu ya Krismasi. Kuna nini Central? Central wameacha biashara, wamegeukia chakula. Central wameacha kufanya biashara yao na bidii zao jinsi wanafanyanga kama ya mchwa. Sasa wanategemea chakula kama kabila zingine. Ni nini inafanyika hapa Central kwetu? Ni nini imebadilika ndani ya Central ambapo tunaona ya kwamba siku hizi Central watu wanapanga laini kupewa chakula ya msaada na naibu wa rais? Je, siasa ya Central imeisha? Je, Wakikuyu wenzetu mumeacha laini yenu bila kung'ang'ana kutafuta mali zenu, siku hizi mnapanga laini? Mandugu zangu, ukiona halaiki ya watu katika makao makuu kule Nyeri, katika nyumba ya naibu wa rais, inakuambia kwamba Kenya imeharibika, na inakuambia kinagobaga ya kwamba Kenya tuko na njaa. Kenya tuko na njaa. Kenya tuko na njaa. Tangu nizaliwe nikuwe Mkenya na hizi umri zangu nilio nalo, sijawahi ona Mkikuyu akipanga laini kwa nyumba ya kiongozi yote anapewa chakula. Lakini the first time nimeona ya kwamba wamepanga na wamepiga foleni katika nyumba ya deputy president kule jijini Nyeri, wanapewa chakula ya msaada kwa sababu ya Krismasi. Sijawahi jua hii ndio Krismasi ya kwanza tangu tukue independent. Sijawahi jua hii ndio the first Christmas ambayo tumekuwa nayo hapa Kenya yetu. Je, ni nini imebadilika? Mwai Kibaki amekuwa naibu rais. Uhuru Kenyatta amekuwa prime minister, naibu ya prime minister na akakuwa president kwa miaka 10. Moi amekuwa president, Kibaki amekuwa president miaka 10. Ni nini imebadilika Central Kenya ambayo Wakikuyu siku hizi wanaenda kung'ang'ania na kupigania chakula? Nini mbaya kwa jamii wetu ya Wakikuyu? Ama ni haya ndio Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia kwamba mtalia na mtanitambua na mutasema afadhali Uhuru Kenyatta. Kumbe Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba kuna yale ambayo inakuja kwa mandugu zetu wa Kikuyu, ya kwamba wamekosa ajenda. Ajenda siku hizi ukiona Mkikuyu ya kwamba anaenda kupanga laini kwa sababu ya chakula, inakuambia kwamba ndugu zetu maisha ni mbaya, ya kwamba ajenda ya kujenga Kenya imesambaratika, imebaki ni ajenda ya kupigania chakula. Mandugu zangu, si jambo mbaya kuenda kuchukua chakula ya msaada, Lakini ni aibu kwa jamii wetu ambao Wakikuyu ambao wamekuwa kwa serikali miaka 35, 35 years. Kama wao ni rais, toa naibu rais. Nasabu Kibaki, nasabu Kenyatta, nasabu Kenyatta Junior ambaye ni babangu Uhuru Kenyatta. Miaka 35. Lakini leo bado wanapanga laini katika nyumba ya deputy president kung'ang'ania chakula. Foleni kubwa. Aibu. Picha gani? Kwa watu ambao wamekuwa rais kwa mamlaka miaka 35. Bado wanaenda kupiga foleni. Kwa sababu gani? Chakula haipo kwa Kenya yetu. Na haya ndio mambo Uhuru Kenyatta alikuwa ametuonya. Na akatuambia, nyinyi Wakikuyu wenzangu, mtajuta na mtalia. Tukasema Uhuru ni mlevi, hashiki rada. Ni nini imebadilika Makikuyu wenzetu? Ya kwamba leo hii tunaenda kupiga foleni katika nyumba ya deputy president. The first time tumekuwa na Christmas. Si mbaya naibu wetu rais kukupea chakula, lakini ni aibu katika jamii ya kimataifa na kabila zingine ambao hawajakuwa katika hiyo kiti ya presidency, ya kwamba wanauliza kama wao wamekuwa kwa serikali rais miaka 35, je, sisi tujakuwa na tujang'ang'ania chakula ya msaada? Ndugu yangu, Oginga Odinga amekuwa naibu wa rais na Kenyatta. Hakuna siku Wajaluo wameenda kupigania chakula kwake. Raila Odinga amekuwa prime minister. Hatujaona siku watu waking'ang'ania kwa Raila Odinga kwa sababu msaada ya chakula. Na hata akitoa hatujawahi kuona watu wanapigania juu ya chakula. Raila Odinga alikuwa anapika mandazi kule jijini Kibera kwa sababu alikuwa ni pale constituency yake na alikuwa anakula na wale watu wa Kibera, lakini haikuwa wakati wa Krismasi. Je, Central ni nini imebadilika? Haya, waje tuweke pembeni. Twende jijini Sugoi, makao makuu wa president wetu Daktari William Samoei Arap Ruto, rais wetu wa awamu ya 5 wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief, Bishop wetu. Tumeona ya kwamba sisi kama Wakenya tumeona tena pale siku tatu iliyopita kwamba pia watu wamepiga foleni, na katika yale chakula ya msaada imewekwa nembo na picha ya Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wetu wa awamu wa 5, rais wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief. Katika yale msaada ukiona katika ile nembo, yani zile karatasi, zile paketi zimepigwa picha, imebandikwa picha ya President Rais William Ruto. Je, kuna nini? Moi amekuwa rais miaka 27, hatukuona haya machafu ikifanyika kule Rift Valley. What is happening in Rift Valley and Central Kenya? Iwende ikawa ya kwamba serikali imewelemea William Ruto na Gachagua. Iwende ikawa jinsi walikuwa wanafikiria kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na run serikali, walikuwa wanafikiri kitu rahisi. Iwende ikawa wamejua ya kwamba njaa ipo, sasa wanajaribu kufunika aibu ya watu wao. Je, kama wale kule Sugoi Central, Sugoi Wakalenjin kidogo wamepata chakula ya William Ruto yenye katika zile karatasi ya chakula imebandikwa picha yake. Kule jijini Nyeri Wakikuyu wachache wamepata chakula. Je, na kabila zingine Masai, Mugiriama, Mdigo, Mteso, Msamburu, Mturukana, Msabaot, Mpokot, je, hao hao nani anawapea chakula? Ama wao sio wa Kenya? Swali ninauliza simple. Wao sio wa Kenya? Je, Waluhya, Jaluo, Kisii, Masai, wao nani wanapea chakula? Haya ndiyo mambo Uhuru Kenyatta alituonya akitoka madaraka, ya kwamba Wakikuyu wenzangu, jipukeni sana na William Ruto na Mr. Gachagua, msichague. Ujeuri yetu na kumbafu zetu, tukasema sisi ni warefu kushinda Uhuru Kenyatta. Leo hii sikuwahi ona mahali Uhuru Kenyatta ikifika Krismasi anaenda Central kupeana chakula kwa sababu ya Krismasi. Sikuona wakati wa Daniel Toroitich arap Moi akienda Rift Valley kupeana chakula. Sikuwahi ona hata siku moja. Sikuwahi ona. Kumbuka Daniel Toroitich arap Moi alikuwa na shamba ya miwa kule maeneo ya Kilgoris, Narok County. Ndugu zangu, Kenyatta alikuwa analisha watoto na chakula ilikuwepo. Moi alikuwa analisha Wakenya na chakula ilikuwepo na maziwa pia ilikuwa, watu walikuwa wanakunywa. Uhuru Kenyatta pia alikuwa na make sure watu walikuwa wanakula, hata japokuwa ilikuwa kidogo, lakini watu walikuwa wanakula. The same na Mwai Kibaki. Ni nini imebadilika baada ya 1 year, mwaka moja na mwezi 6? Ni nini imebadilika ili William Ruto na group zao Wanagawa chakula. Nyumba ya Gachagua imekuwa makao makuu, mahali ambayo inaitwa refugee camp, the home of deputy president wetu imekuwa refugee camp, mahali watu wanapata msaada ya chakula. Katika makao makuu ama nyumbani ya rais wetu mpendwa William Ruto, Dr. William Ruto, imekuwa mahali ambayo ni watu wampokea msaada. Unakuja ukienda kwako nyumbani unapata ile gunia yako ambayo imewekwa chakula, imeko picha ya president, kwa sababu president ako campaign. Ni aibu. Je, mataifa mengine wanatuonaje? Sisi ni walafi. Wanatuona kama sisi tumekosa mkondo ama tumekosa mwelekeo. Haya ndiyo imetupata. Ni mwaka moja mwezi 6. Je, mwaka 5 wa Kenya watakuwa wapi? Hiyo ndio swali ninakuuliza. Baada ya mwaka 5 tutakuwa wapi? Tuliambiwa, hatukusikia. Tulionywa, tukakuwa vichwa ngumu. Sasa imetupata. Imetupata. Sasa imetupata. Ni lazima tukue watu ambao wanajua ni nini wanatafuta katika nchi zao. Lazima tujue ni nini tunataka na viongozi gani wanafaa kuchaguliwa. Hatukuchagua William Ruto atupee msaada jamii yake. Naibu wetu Gachagua hakuchaguliwa kwa ofisi ila apee watu wa Nyeri chakula. Na watu wa Kiambu nani anaenda kuwapea kwa chakula juu wao pia ni Wakikuyu. Watu wa Murang'a nani anaenda kuwagawia chakula kwa sababu hawana naibu ya president. Watu wa Kirinyaga nani anaenda kuwapea chakula? Watu wa Laikipia, Meru, Embu, mandugu zetu Kinangop wako wapi? Rift Valley ni kubwa. Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Kericho, Bomet, Pokot, hizi zote, Turkana, Baringo, Narok, Kajiado, Samburu hawajapata chakula. Wao sio wanadamu? Akili kichwa yako kama Mkenya. Tuliambiwa, hatukusikia. Sasa imetupata. So wacha kila mtu apambane na hali yake. Haya ndiyo imetupata, na bado ni mwaka moja, na bado baada ya miaka 5 itakuwa tunang'ang'ania chakula, na itakuwa mtu akienda kwa duka kununua chakula yake ananyang'anywa. Haya ndiyo imetupata. Ninawashukuru sana. Mzidi hivyo hivyo kusubscribe channel, mzidi kushare video, mzidi kualika marafiki, like video zangu, share kwa marafiki, subscribe. Karibisha rafiki yako pia asubscribe channel, na mimi nitashukuru. Asanteni sana kunishikilia, na Mungu azidi kuwatia nguvu. Mungu awabariki. Happy Merry Christmas and Happy New Year. Mungu awabariki marafiki zangu. Subscribe channel, like video, share. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi ni mjukuu mchanganuzi, kijana wenu. Asanteni sana.